Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma ja'alna min alfaizin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma taqabbal salatana wa qiyamana wa rukuana wa tabautana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Wendani niliombwa na miongoni mwa vijana waaminifu nielezee kuhusiana na swala la mtu kusikia milio ya jogoo mara kwa mara, hasa watu wa kirohani, yaashiria nini? Wendani, kusikia jogoo ni katika ishara zenye kheri kabisa. Tukija hata kidini, Mtume wasema mwenye kusikia sauti ya jogoo basi aombe kheri. Katika jogoo akilia yuamuona malaika, na mwenye kusikia sauti ya nani, ya mbwa kama sikosei, akasema aombe hifadhi kwa Mwenyezi Mungu. Ya punda, subhanallah, katika punda akitoa msauti wake ule, basi kamuona Ibilisi. Unaposikia sauti ya jogoo, maana yake ni kheri kubwa. Hata nikafikiri sasa nikae na watu wangu, si unajua majogoo wako na sauti mbalimbali, hawafanani, hata kila sauti huashiria vya kwake. Nikasema nikikuwa na watu wazuri, watu wa mitandao wangekuwa wakinidesignia hivi vitu, alafu nikisema hii inamaanisha hivi na hii inamaanisha vile, lakini kutokana na uduni tutosheke na haya, kwa sababu ndio uwezo wetu, kwamba jogoo ana utakapomsikia ni kheri kubwa, lakini pia kheri hizo zategemeana. Ukisikia mlio fulani na umevaa nguo fulani na kuyaashiria vile. Ukisikia mlio wa namna hii na umevaa nguo hivi ni vile. Ukisikia namna hii na umeelekea labda kaskazini inakuwa ina maana vile. Na ukisikia mlio huo umeelekea magharibi au kusini na ina maana hile. Lakini sasa nashindwa kueleza kwa sababu ndio useme sasa nitafute majogoo sasa niambie wikeni ya rekodi. Hivi ni vitu vya kidigitali zaidi, na mimi Mwenyezi Mungu hakuniafikisha. Lakini alhamdulillah ala kulli hali min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana walhamdulillah rabbil alamin. Mutahaddith AL HABIBY YAHYA Tanzania. Ma'asalam wa jazakumullahu khairan, na kupendeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na pale ambapo nimewakosea mnisamehe. Alkama lillah, mkamilifu Allah subhanahu wa ta'ala.